Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Kwa bila kuchelewa, chukua kalamu yako na daftari yako, uandike somo letu, vita vya kisadaka, sehemu ya 5. Na hii sehemu ya 5, chini yake andika aina 7 za ukombozi ndani ya vita vya kisadaka. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo amkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Inua mikono yako juu. Baba, hii ni saa ya ushindi na kufunguliwa. Wewe ndiye Pasaka wetu uliyekwisha kutolewa. Bwana, nakuomba saa hii ukatembee katikati yetu. Wewe uliye mkombozi wa wanadamu. Wako watu wana mateso mbalimbali. Dhihirisha nguvu yako ya ukombozi, kwa sababu umelipa gharama. Bwana, tembea katikati yetu katika uweza na katika nguvu, utusaidie nasi tutasaidika. Na wakabidhi hawa mikononi mwako katika jina lako Yesu Kristo, kila mmoja wetu aseme amina. Andika malengo matatu ya somo. Lengo la kwanza ni hili: utumie sadaka kufanya vita ili kupe uhalali wa kupenya kwenye lango lililobeba hatima yako. Mahali hapo andika Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Bwana aliwaambia wana wa Israeli kila familia watoe sadaka inaitwa Pasaka. Mstari wa 13 Bwana anasema, nitakapoiona ile damu kwenye miimo ya milango katika nyumba zenu mtakazo kuwemo, halitawapata pigo lolote lililowapata wa Misri. Kwa hili wana wa Israeli watoke Misri, waliweka sadaka langoni. Kwenye lango linaitwa lango la Pasaka, wakaweka sadaka ya Pasaka, sadaka ya mwanakondoo, ili wapate kesho yao iliyo bora sawasawa na Mungu alivyowaandalia. Andika lengo la pili: ufanye vita vya kisadaka ili kuzivuta nguvu za Mungu zitendazo kazi ndani mwako. Ufanye vita vya kisadaka ili kuzivuta nguvu za Mungu zitendazo kazi ndani mwako, ili upate hatima yako ya kiroho na hatima yako ya kiuchumi. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa 9 hadi wa 12. Biblia inasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa. Alichinjwa na nani? Siku ya Pasaka. Wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nchi. Kwa hili hao watu wa Mungu waweze kumiliki, ilibidi wafanye vita vya kisadaka. Tumesoma Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 7, anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yaani Yesu. Kwa Yesu ametolewa kwenye lango la kabila, kwenye lango la ukoo. Lakini anasema watu hawa walikuwa kwenye lango la kabila, Wastahili mwanakondoo aliyechinjwa ukamnunulia Mungu. Watu walikuwa wapi? Kwenye kabila. Watu walikuwa kwenye nini? Kwenye ukoo. Watu walikuwa kwenye nini? Kwenye familia. Na watu walikuwa kwenye taifa, akawanunua. Kwa unapofanya vita vya kisadaka, ni lazima sadaka zako uziweke kwenye lango la kabila lako, lango la ukoo wako, lango la familia yako na lango la taifa lako, ndipo utaipata hatima yako ya kiroho na kiuchumi. Pasipo damu hakuna ondoleo. Kwa lengo la tatu la somo, ufanye vita vya kisadaka ili kurejesha vile ulivyopokonywa, ili kurejesha vile ulivyopokonywa, vile ulivyoibiwa, vile ulivyonyang'anywa, vile ulivyodhulumiwa, unavirejesha. Lakini hauvirejeshi kwa maneno, unavirejesha wakati wa kutoa sadaka. Samueli wa kwanza sura ya 7 ule mstari wa 10 hadi wa 16, Biblia inasema Samueli akachukua mwanakondoo mchanga akamweka juu ya madhabahu. Kwa nini? Walikuwa na vita vya kiroho dhidi ya Wafilisti. Wafilisti wamewanyang'anya miji yao, Wafilisti wamewanyang'anya miliki zao, wanafanya vita vya kisadaka. Samueli anatoa sadaka, na Biblia inasema wakati wa kutoa dhabihu ya jioni ameweka ile sadaka madhabahuni, Bwana akapiga ngurumo, Bwana akawafadhaisha maadui zao, Bwana akawaletea msaada ndani ya ile sadaka. Kwa unapofanya vita vya sadaka, Mungu anakuletea msaada, unaivuta nguvu ya Mungu kuja kwako kufanya kazi. Zaburi 20:3-4, Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabari dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Wakati gani unafanya vita vya kisadaka? Ukienda ile Samueli wa kwanza ile sura ya 7, bado Biblia inasema ile vita wana wa Israeli wakarejesha miji yao waliokuwa wamepokonywa na Wafilisti. Kwa sadaka hii au aina hii ya vita vya kisadaka ina lengo ndani ya kukusaidia. Bwana asifiwe. Sadaka ni silaha ya vita. Wakorintho wa kwanza 5:7, Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Ametolewa ili afanye nini? Atupiganie. Ametolewa ili afanye nini? Atukomboe. Ametolewa ili afanye nini? Atulipie fidia kule ambako tulikuwa tunadaiwa. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Maana yake Yesu Kristo pale msalabani alikwenda kufanya vita vya kisadaka. Anashindana na Ibilisi, anashindana na malango ya kuzimu, anashindana na malango ya giza, lakini Biblia inasema alishindana na akashinda. Nasi lazima tushindane kwa njia ile ile, nasi tupate kushinda. Tunapofanya vita vya kisadaka, ndani yake vimebeba aina 7 za ukombozi kimaeneo. Kwa ndani ya sadaka hii tunapokea aina 7 za ukombozi, na hizi aina 7 huzipati tu, ni lazima ushiriki vita. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 10 ule mstari wa 3 na wa 4. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwetu kutakapotimia. Bwana asifiwe. Kwa maandiko matakatifu yanaonyesha waziwazi na kuthibitisha Kwamba maisha ya imani ni maisha ya vita. Kwa hiyo ukuokolewa ili ule starehe, umeokolewa ili upambane, na watakaopambana ndio watakaoshinda, na ndio hao watakaopokea baraka za msalaba. Kwa kuna tabia ya Wakristo wengi kutopambana vita, kutokubali kupigana vita. Wanadhani Yesu amewaokoa ili wasipambane. Yesu amesema njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, tena imesongwa sana, wengi mtatamani lakini hamtaingia. Kwa binadamu unasongwa songwa na mambo mengi, ni lazima utenge muda wako kufanya vita vya kiroho, kufanya vita vya kiroho. Na silaha mojawapo tunayoitumia ni sadaka tuzitoazo kwa ajili ya kufanya vita. Kwa ndani ya vita hivi zipo aina saba za ukombozi. Aina ya kwanza ni ukombozi wa kiroho. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Maana yake Kristo Yesu anafanya vita vya kisadaka ili mimi na wewe tupokee ukombozi wa kiroho. Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28 anasema, hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili yenu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Mwanadamu alipokwisha anguka dhambini, alipoteza baraka za kiroho. Mwanzo sura ya 3 utasoma. Alipoteza uhusiano wake na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 unaona Adamu aliposikia sauti ya Mungu akaikimbia. Maana yake dhambi inaondoa uhusiano wa kiroho kati ya mtenda dhambi na Mungu. Kwa mwanadamu unapotenda dhambi, Bwana Mungu anaondoka ndani mwako. Ndio maana Biblia inasema Mungu amsikii mwenye dhambi. Dhambi inakunyang'anya vitu vya kiroho. Kwa Yesu kafanya vita vya kisadaka ili katika damu yake mimi na wewe tupokee ukombozi wa nafsi zetu, ukombozi wa roho zetu. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote. Kwa kwenye msalaba wa Yesu Kristo, wakati anatolewa kama sadaka ya Pasaka kufanya vita vya kisadaka ili mimi na wewe tupokee masamaha ya dhambi. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi ule wa 7. Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Sema amina. Kwa hiyo hapa unaona Yesu anapotolewa sadaka, kinachotafutwa ni damu. Damu ya ukombozi inamwagika ili mwanadamu apokee ukombozi wa kiroho. Sasa ukishapokea ukombozi wa kiroho, ni lazima ufanye vita. Ufanye vita kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Ufanye vita kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Ukitaka uwe mteule wa Mungu, fanya vita vya kiroho. Ndio maana Yesu anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndani ya moyo wako ndipo kuna chemichemi za uzima. Wakati shetani anatafuta akuingizie mawazo machafu, akuingizie fikira mbovu, fanya vita, angusha ngome kwa kumwambia Mungu, kwa sadaka hii naomba unishike mkono. Lakini leo sio rahisi Mkristo kutoa sadaka kwa ajili ya maisha yake, kumwambia Bwana naweka sadaka hii.
Nisikengeuke, nisiwaze mabaya. Anajiombea kwa sadaka. Daudi aliomba akasema, nafsi yangu muhimidi Bwana. Alikuwa anamwombea nani? Nafsi yake. Anaomba Daudi anasema, Bwana uniumbie moyo mpya. Ukienda kwenye maombi una dimandi za hela, dimandi za kuolewa, dimandi za kuzaa. Anza na roho yako kabla hujaomba vitu vyote. Bwana niumbie moyo mpya, anaomba Daudi. Paulo mtume anajiombea. Anasema na sita katika mawazo mawili. Ndani yangu kuna vita, kuna wazo baya na kuna wazo zuri. Nikitaka kulitenda zuri linakataa, baya linakuja haraka haraka. Nitafanya nini na mwili huu wa mauti? Mkristo usipojichunguza na ukajifanyia maombi ya namna hiyo, mbinguni huingii. Ni lazima utenge muda wa kujiombea. Yesu anakwenda kwenye maombi. Injili ya Luka 22, andika mstari wa 39 hadi 47, anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kaeni hapa tuombe, kaeni hapa tuombe, kwa sababu roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Anaomba kwa ajili yake ili huzuni ile isizuie kitu cha Mungu ndani. Leo wangapi wana huzuni ya moyo, wako nyumbani wamelala? Leo wangapi wana huzuni ya moyo wameacha kusali? Leo wangapi wana huzuni ya moyo wameacha wokovu kwa sababu ya huzuni tu? Msifadhaike mioyoni mwenu. Nasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi, aliyasema Yesu maneno hayo. Maana yake mwanadamu, roho yako isipopokea ukombozi ni shida. Hutaweza kuangusha ngome zinazotumia mawazo na fikira zako. Unaweza ukawa umeokoka, lakini pima mawazo yako, una mawazo machafu kuliko mtu yoyote. Unalala unaweseka, unalala unawaza mabaya, unaamka asubuhi unayatenda. Vita iko wapi? Vita iko ndani mwako. Bwana niumbie karama mpya. Bwana niumbie mwenendo mpya. Matendo yamegoma, unaomba, unajililia. Yesu akawaambia wanawake wa Yerusalemu, jililieni nyinyi wenyewe, jililieni nyinyi wenyewe, jililieni nyinyi wenyewe. Nasema jililieni nyinyi wenyewe, lilia na watoto wenu. Anayaona mashaka ndani ya mioyo yao. Yesu anamwambia Petro, nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, ili utakapong'oka uwaimarishe na ndugu zako. Unamuona Petro saa Yesu amekamatwa, imani yake ilitindika mara tatu. Anaulizwa, bwana mkubwa aliyoko ndani uko anapigwa, unamjua? Akamwambia ala, sijawahi kuonana naye. Akaulizwa mara ya pili akakataa, akaulizwa mara ya tatu akakataa, akamkana Yesu. Lakini alimwambia Bwana, hata kama kufa niko tayari. Saa ya kufa alikataa kufa. Si kila semaye Bwana Bwana. Nasema sio kila semaye Bwana Bwana. Wakati umefika mwanadamu, peleleza moyo wako, peleleza moyo wako, peleleza moyo wako, yale yasiyofaa yaondoe. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Anasema jisafisheni, ondoeni taka za kale. Mawazo machafu ni taka, fikira mbovu ni taka, mwenendo usiofaa ni taka, vyote viko ndani mwako, kuna takataka. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 anaanza jisafisheni. Kwa kazi ya sadaka, kazi ya sadaka, kazi ya sadaka Yesu Kristo msalabani ni kuleta utakaso wa nafsi yako. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Pale unamuona Ayubu anawatolea watoto wake sadaka. Anatoa sadaka kwa ajili yake, anatoa sadaka kwa ajili ya mke wake, anatoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Anasema yamkini Mungu, wanangu hawa wamekutenda dhambi, wamekukufuru mioyoni mwao. Akaomba. Ayubu 1:5. Biblia inasema akawatakasa. Kutakasa maana yake ni kumtenga mtu na kilicho kiovu. Kuna uovu na kufuatilia, unatoa sadaka, unamwambia Bwana uovu huu usivuke. Unaweka boma, roho nyemelezi, roho chafu za miungu ya mababu na mabibi zisiingie kwako wala kwa watoto wako.
Wanakuvuruga kwenye tabia. Unakuwa ni mtu wa visilani, unakuwa ni mtu wa vitu vya ajabu ajabu, lakini umeokoka. Lakini kurusha ngumi wewe ni dakika moja. Unakosa roho ya utulivu, roho ya kurizo ni behind. Kila kitu unalipuka tu. Wakati Yesu anakuja kukamatwa, Petro anachomoa upanga, anamkata mtu sikio. Yesu anashangaa. Anamwambia Petro, huku hatumii mapanga, tunatumia silaha za kiroho. Huku hatuna maneno kwamba namweka Yesu pembeni alafu tupigane alafu namrudisha. Lakini wangapi leo wanamweka Yesu pembeni? Anamchomoa kwenye moyo, anafanya anachofanya alafu anamrudisha. Unapofanya dhambi kwa makusudi, kwa sababu kuna neema ya kutubu, ni upuuzi. Uko ni kukufuru. Nafundisha vita vya kisadaka. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kujiombea. Tenga muda wa kujiombea, ndipo utaiona hatima yako ya kiroho. Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 31 anasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Tafuta kwanza ufalme. Baba, tafuta kwanza ufalme. Msiogope enyi kundi dogo, maana Bwana amekusudia kuwapa ufalme. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Baba, mama unayenisikiliza, vita vya kisadaka, jambo la kwanza vinalenga kuleta ukombozi wa kiroho. Uokoke, umwamini Yesu. Uokoke, uishi maisha matakatifu. Kuna watu wengi hawaishi na Yesu. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa kama Yesu anatoa wito ukaa ndani yake, maana sio kila mtu anakaa ndani ya Yesu. Wako watu wengi wamo ndani ya makanisa hawana Yesu aina yote, wa kushoto wala wa kulia. Biblia inasema Mathayo 5:13, sisi ni barua tunaosomwa na watu. Kwa watu wakuonapo wewe wamuone Yesu ndani mwako. Lini umetenga muda kujiombea? Lini umetenga muda kuombea kipawa chako? Lini umetenga muda kuombea safari yako ya kwenda mbinguni? Ni rahisi ukafunga na kuomba kwa ajili ya safari ya kwenda mkoani, lakini sio rahisi na kufunga na kuomba kwa safari ya kwenda mbinguni. Mbinguni mbali wanangu, kumwanya kutayari. Mbinguni mbali, panahitaji jitihada za kufunga na kuomba, my friend. Lakini lini umefunga na kuomba kwa ajili ya safari yako? Jifunze kwa watumishi wa Mungu, walijiandaa. Na wewe kama kanisa jiandae, Yesu anarudi. Saa usiyozani, majira usiyojua, Yesu anarudi. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Mtini ni taifa la Israeli. Juzi nilikuwa naangalia wako Wayahudi wa Hindi walipelekwa huko si miaka gani, sasa hivi wanarudi Israeli. Anasema mnapoona taifa hili, huu mtini unajikusanya, unakusanya watu wake. Wa Ethiopia wamesharudi. Hii ni jioni. Anakwambia hii ni jioni. Dunia inaelewa. Ndio maana ukifuatilia mambo ya siku za mwisho utaelewa. Leo dunia inajiandaa kuwa na serikali moja, kuwa na sarafu moja, kuwa na dini moja. Wewe umelala. Kasome kitabu kile cha Kiislamu nimekuandikia. Wameshajenga mpaka majengo ya ibada zao. Wale watakaobaki wanajiita wana wa Ibrahimu. Dini hiyo itabeba Wakristo, itabeba Waislamu, itabeba na Wayahudi, wote wataabudu kwenye sinagogi moja. Na mchungaji, inawezekana jengo limejengwa Abu Dhabi, Dubai la kwanza. Limejengwa Ujerumani lipo, Marekani lipo, Urusi lipo. Wanajiandaa kukusanya. Ukienda Umoja wa Ulaya kuna kiti kimoja mle ndani hakijakaliwa na mtu. Ukiwauliza wanamsubiri mwenyekiti aje. Kimeandikwa namba 666. Ndio maana unaona kile kiti kinatetea ushoga na usagaji. Mpaka leo tuna wachungaji wasagaji Ulaya wapo. Juzi amewekwa askofu mmoja wa kanisa kuu hapo Uingereza, mwanamke ameoa mwanamke mwenzake na ni askofu wa kanisa. Aliyetoka alikuwa na mwanamume naye alikuwa na mume wake. Siku linawekwa wakfu inasema ngoja ni introduce my husband.
Analeta mwanamume mwenzake. Kaangalia kwenye mtandao. Wakati wewe unaona aibu, zile zambi za Sodoma na Gomora zinafanywa live na zinatungiwa na sheria. Asomaye nafahamu. Naongea na kanisa, asomaye nafahamu. Ukiona shetani ameanza kupepeta ibada ndani mwako ya kujiombea, wafa. Wataleta vitumbua, wataleta mandazi, utamwacha Yesu wewe. Kama watu wanajua huyu ni shoga, huyu ni msagaji, wanamsimika kuwa mchungaji, kuwa askofu, kumebaki nini? Chukizo la uharibifu unaanza kuliona. Mnapoliona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye nafahamu. Shetani kavaa kanzu, shetani yupo kanisani, shetani anasalisha. Wewe mwanadamu, wewe changamka, jiombee nafsi yako uende mbinguni. Unapofanya masiara kwenye kitu ambacho hakitaji masiara, linda sana moyo wako, linda sana kiroho chako, linda sana maisha yako kwa kufanya vita vya sadaka. Usipotoa sadaka, wengine watatoa sadaka kuondoa kwa Mungu. Usipotoa sadaka, utalishwa sadaka. Wakutenganishe na huyo Mungu, akufarakanishe naye. Kasome Hesabu 25 ule mstari wa kwanza hadi wa 9. Waliwatolea sadaka Israeli, wakala sadaka, wakamwacha Mungu, watu 24,000 wakafa. Unapofanya vita vya sadaka, inapambana na sadaka zitolewazo kinyume. Unalala umeokoka unalishwa, unalala umeokoka unanyweshwa. Si jambo la afya kiroho. Hawakulishi kwa sababu wanakupenda, hawakulishi kwa sababu una njaa, wanakulisha ili wakupate. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Naongea na kanisa. Aina ya pili ya ukombozi tunayoipata tunapofanya vita vya sadaka ni ukombozi wa kimwili. Maana yake Bwana anakurejeshea afya na kupona. Bwana anakuondolea magonjwa kwenye mwili wako. Wewe uliyeumwa, wewe unayeumwa, wewe unayeugua, Mungu atakuondolea magonjwa kwa kufanya vita vya sadaka. Kitabu cha Isaya 53:4-5, Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, hakika amechukua huzuni zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu amebeba magonjwa, anakwenda msalabani kwa ajili yetu, anakwenda msalabani kwa ajili yetu, anapigwa ili magonjwa yabatilike kwenye mwili wako. Kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Na jioni ya leo pokea uzima katika Yesu. Wana wa Israeli walipokwisha kutoa sadaka ya Pasaka, Bwana akajitokeza kwao akawaambia, mimi ni Jehova Rafa, mimi ni Mungu nikuponyaye. Aliyaponya yale maji ya Mara, kielelezo cha kuponya maisha yao. Na jioni ya leo Mungu aponye maisha yako. Safari ya wana wa Israeli walianza kutoka ile sura ya 14 wakafika kwenye bahari ya Shamu wakavuka. Biblia inasema walipofika kutoka sura ya 15 utasoma, wanatembea kwenye jangwa la Shuri, kwenye jangwa la Shuri, kwenye jangwa la Shuri, wakafika eneo kwenye jangwa la Shuri hakuna maji. Watu wana kiu, hakuna maji. Watu wana kiu, hakuna maji ya kunywa. Maana yake wana uhitaji wa kimwili, lakini hakuna cha kuwasaidia. Inawezekana kwenye maisha yako nao uhitaji. Bwana akamwonyesha Musa auweke kwenye kisima cha maji. Yale maji ya Mara yakapona, watu wakanywa. Ndipo Bwana akajitambulisha kwa wana wa Israeli kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye, sitatia magonjwa ndani mwako. Fungua Biblia yako tusome kidogo, kuna kitu nakisikia hapo. Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 22 mpaka 27. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, na hao wakatokea kwenye jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Walipofika mahali panapoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa ni machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini?
Naye akamlilia Bwana, Bwana akamwonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawekea amri, akawaambia kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega sikio sikie maagizo yake na kushika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ni Bwana nikuponyaye. Sema amina. Kwa hiyo hapa unaona Mungu anasema kwamba mimi niliwawekea maradhi wa Misri, lakini nyinyi sitawawekea maradhi. Kwa kuna maradhi mengine yanaruhusiwa na Mungu. Sitatia maradhi, magonjwa. Kuna watu wana maradhi yameruhusiwa na Mungu. Mwanadamu unapojichanganya ukaacha kumtafuta Mungu kwa bidii, anaondoa mkono wake, unaugua. Hapa anajifunua, anawaambia, kwa sababu hapa unaona visima vya maji. Visima maana yake maisha. Kisima maana yake maisha yako. Linda sana moyo wako, maana huko ndiko zinatoka chemichemi, chemichemi za nini? Za uzima. Ni maisha. Ulivyo wewe ni matokeo ya ulivyo ndani. Kwa Mungu akasema weka mti. Kitepolojia ule ni mti wa msalaba. Hapa aliwaletea neno la unabii kwamba kwenye maisha ya wanadamu utaletwa mti. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi mtupu. Kwa hiyo kuna neno liko msalabani linaloleta ukombozi, lazima uende kwenye msalaba ulichukue. Kuna neno limewekwa msalabani. Yesu ni neno, yuko msalabani. Fanya vita vya sadaka, mwambie Bwana niponye nami nitaponyeka. Unaomba kwa ajili ya uponyaji wako, unaisemea sadaka yako, unaipeleka kwa Mungu wako. Kwa leo ninapofundisha, unaweza ukapewa zawadi ikakuua. Unaweza ukapewa zawadi ikakufunga. Ndiyo maana ile Kutoka 23 mstari wa 25 26 anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako. Kwa si kila chakula ni chakula, si kila zawadi ni zawadi, na si kila sadaka ni sadaka. Sadaka inabeba ajenda. Kwa watu wanaweza kutumia sadaka wakakuwekea magonjwa kwenye familia. Naenda kitabu cha Ezekiel 21 mstari wa 21 hadi 23. Mfalme wa Babeli ili awazofishe Israeli alitoa sadaka njia panda. Mkononi mwake ameshikilia maini, ana picha ameshika watoto wa Yerusalemu, anaenda kuwaroga. Watu wamelala, huyu anasagura njia panda. Watu wamelala, huyu anasagura kwenye maduka ya watu. Lazima ujue kufanya vita vya sadaka. Baba mmoja hapa hapa kwetu Tanzania alikuwa na cheo, watu wanataka cheo chake. Wakatoa sadaka wanavyojua kwa Mungu ibangwise huko. Yule baba anaingia ofisini, wameshaandaa na mhudumu wa chai, anampa chai. Baba akajisikia kuacha kazi saa hiyo hiyo. Anamaliza kunywa chai akawa kama mweu. Akaandika barua ya kuacha kazi masaa 24. Akabembelezwa yule mzee asikila mtu, kumbe shida chai yenye manuizo. Mara ngapi unakunywa chai bila kuomba? Mara ngapi unakunywa chai bila dua na sala? Imradi inanukia vizuri, gonga ulipo hapo. Kwa mwisho yule baba akaacha kazi. Anakuja kuzinduka baada ya siku 90, ndiye anagundua, anamwamka asubuhi, anaona dereva hajaja. Anamuuliza mke wake, dereva yuko wapi? Mbona hajaja? Akamwambia, dereva gani? Dereva gani? Si ulishaacha kazi? Mimi. Mimi. Lakini walitumia nini? Sadaka kumpeperusha mtu kwenye kazi. My friend, tunayasema haya kama shuhuda, lakini nimefanya kazi ya kuombea watu. Ni mwaka wa 26 najua. Biblia inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Usalama wa afya yako, usalama wa biashara yako, usalama wa ndoa yako unadetermine, unafatana na wewe unachokifanya sasa. Wakati wenzako wanawaza ulale kitandani, wakati wenzako wanalaza wakutoe kwenye biashara, wewe unawaza nini?
Vita vya kiroho vipo, na vita hivi vya kisadaka vinapiganwa kwa sadaka. Ukombozi wa tatu. Aina ya tatu ya ukombozi ni ukombozi dhidi ya mauti, kifo. Bwana anakuondolea mauti, Hosea 13:14. Wakati watu wanataka ufe, Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za mauti, nitakukomboa na nguvu za kaburi. Lini? Wakati unatoa sadaka. Yeremia 43:11 anasema Bwana atakuja. Anasema nami nitakuja kuipiga Misri. Kutoka 12:12 anasema nitafanya hukumu juu ya miungu ya Misri. Lakini anasema walioandikiwa kufa wanakwenda kufa. Kuna watu mmeandikiwa kufa, walishaandika, walishatamka kwa maneno. Ukizubaa wanakuzika mapema mapema. Daudi anasema sitakufa wakati anatoa sadaka. Anamwambia Bwana, kwa sadaka hii sitakufa bali nitaishi, ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana kwenye uwanja wa Arauna. Anaweka sadaka pale kwenye mlima Moria. Anamwambia Bwana, uilizie nchi, Bwana uiponye nchi, Bwana utuondolee maradhi, utuondolee msiba. Unaweza ukaona kwenye familia mnazika kila mwaka, mnazika kila mwaka, mnakufa. Usikubali kufa. Fanya vita vya kisadaka, mwambie Bwana, familia yetu, uzao wa baba, uzao wa mama, tutakufa bali tutaishi. Unaweka sadaka. Sadaka inambeba mtoa sadaka. Nenda Wafalme wa Kwanza 18. Elia anatoa sadaka, anajenga madhabahu, anaweka mawe 12 sawa sawa na kabila 12 za wana wa Yakobo. Anaomba, anasema Bwana, watu wangu hawa wasiangamie. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33:6. Musa anaomba, anasema Rubeni na asife, Rubeni na asife. Kumbukumbu la Torati 33:6. Rubeni alikuwa anakufa. Rubeni ni kabila, Rubeni ni mtu, Rubeni ni mtoto, mwana wa Yakobo, mzaliwa wa kwanza. Anasema Rubeni asife, bali watu wake wawe wachache. Haya ni maombi ya Musa. Anatoa sadaka, anaondoa kifo kwa kina Rubeni. Na wewe toa sadaka, ondoa kifo kwa kina Rubeni. Kwani mnakufa? Ezekiel 22:30, Bwana akasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye simama mbele zangu na kulitengeneza boma mahali palipobomoka. Nikastaajabu, sikuona mtu. Baba, mama uliyeokoka, wewe ni kuhani. Familia yako wakifa utadaiwa damu. Ndugu zako wakifa utadaiwa damu. Zuia kifo kwa kufanya vita vya sadaka. Hata kama kuna mtu anawatoa kafara, haondoki mtu kwa sababu yako. Lakini leo una mamlaka ya kufanya, ufanyi. Una mamlaka ya kufunga, ufungi. Una mamlaka ya kubatilisha, ubatilishi. Acha wakuzike. Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi, ufunguo wa nyumba ya kina Katunzi nimeweka begani mwake. Wewe utafungua, hapana atakayefunga, na wewe utafunga, hapana atakayefungua. Umefunga lini na umefungua lini? Usifurahie kusafiri kwenda kuzika, furahia sana kuzuia kifo. Anaweka sadaka, anasema unafanya vita vya kisadaka mahali ambapo pana mauti. Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 18, Yesu alibatilisha mauti pale msalabani. Kama mauti imeharibiwa kupitia Pasaka wetu aliyekwisha kutolewa Yesu, wewe unashindwaje kumharibu mauti wa kwenye familia yenu? Haja zenu na zijulikane wazi mbele za Mungu. Umeleta lini hizo hoja? Kazi yako kuomba maombi ya kurukaruka. Lini umemtaja baba yako? Lini umemtaja mama yako? Lini umemtaja dada yako? Lini umemtaja mjomba wako asife? Lini? Kasome kitabu cha Yoshua sura ya 2. Yoshua sura ya 2, Rahabu alipookoka Anawaambia wale wapelelezi, nimewapa sadaka, nimewatendea kwa hisani, naomba kiapo, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu wasife. Lakini leo baba yako unamuita Mfilisti, mama yako Mgirigashi, dada yako Myebusi, hawajaokoka, unasema mashetani haya. Laiti ungelijua ni nani, usingetamka maneno ya kipuuzi ya namna hiyo. Maombi ya Rahabu yanamuingiza baba yake na mama yake kwenye neema. Na maombi yako baba, maombi yako kijana, maombi yako binti, ukiyafanya na ukatoa sadaka, baba yako na mama yako utawaona siku ile wakiimba pambio pamoja na Bwana mbinguni. Ulipenda kulaani na laana ikakukamata. Tuna wapendwa wenye jazba wamezika ndugu zao kabla hawajafa, kwa sababu wanakunywa pombe, wanaenda kwa waganga, basi umewazika. Kazi ya baba yake Rahabu unaifahamu, kazi ya mama yake Rahabu unaifahamu. Mbona aliwaombea? Wewe ni nani unakataa kuomba? Roho mbaya umeipata wapi? Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umefungwa kwa maneno ya kinywa chako. Kuanzia leo Mungu aponye kinywa chako. Acha hasira. Bwana anaokoa zamu kwa zamu. Leo ni zamu yako kuokoka. Hujui anayefuata nani? Hasira za nini? Hasira za nini? Wewe kazi yako ni kuachilia sadaka. Hajaokoka, imani yetu ataokoka. Siku moja nikamwambia kaka yangu mmoja alikuwa hajaokoka, akawa ananizomea. Nikamwambia wewe baada ya muda utapiga gitaa. Akaambia mimi Kaambia nitakuwa mimi naimba, wewe unagonga gitaa kanisani. Akaambia huko ameshikilia bia yake anakunywa. Leo ameokoka. Nasema leo ameokoka. Kwa huyu unayemzika leo, kesho angefufuka. Ni Yesu yule aliyezikwa, lakini siku ya tatu alifufuka. Waliweka mawe, wakaweka walinzi, lakini yeye alishasema siku ya tatu atafufuka, na alifufuka kweli. Nami nataka nikwambie siku ya tatu ya baba yako ipo. Acha ukata tamaa. Lakini umevuruga mfumo wa maisha, umelaani. Unajihesabia haki, unajiona mtakatifu anayepaa mbinguni wakati hata mlango wenyewe hujui. Acha kujizika. Acha kuzika ndugu zako. Achilia damu ya Yesu ya ukombozi. Unaomba kama Elia aliwaambia watu nikaribieni mimi. Akawaambia mtasitasita katika mawazo mawili kama lini. Kuna mtu alimjibu, alimwangalia kama juzi. Lakini baada ya kutoa sadaka, si walianguka wao wenyewe? Kuna mtu aliwaambia waanguke? Wakasema Mungu ndiye Mungu. Mungu ndiye Mungu. Na mimi nasema Mungu awe Mungu kwa baba yako, Mungu awe Mungu kwa mama yako, Mungu awe Mungu kwa kaka zako na dada zako. Acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Utafikiri mbingu umeandikiwa wewe, watakwenda. Kwa hiyo kama utawaombea, Mungu anasema atainua mawe atawaombea. Lakini mimi napenda nione wewe unasimama kama mchungaji wa familia. Ingawa ni mdogo, Mungu atakufanya kuwa mkubwa. Simama katika zamu yako. Simama katika zamu yako. Simama katika zamu yako. Simama katika zamu yako. Fanya vita vya sadaka. Ni mlevi, mtolee sadaka. Fungeni zabihu zenu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Mwacha aende, hataenda urefu wa sadaka zako. Aina ya nne ya ukombozi ni ukombozi dhidi ya laana ya umaskini. Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Afanye nini? Atuletee ukombozi dhidi ya laana ya umaskini. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema Kristo amefanywa laana. Kristo amefanywa laana. Alifanywa maskini pale msalabani ili mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa hiyo utajiri ni sehemu ya wokovu. Unapoona umeamini, kitu kimoja wapo ambacho sadaka ya Pasaka inashughulikia ni uchumi wako. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29 hadi wa 36, wana wa Israeli walipotoa sadaka ya Pasaka, Bwana akawarejeshea fedha, Bwana akawarejeshea dhahabu, waliondoka na mali mengi. Hawakupewa mali kabla ya kufanya vita vya sadaka.
Walipewa mali usiku ule ule walipotoa sadaka ya Pasaka. Unapofanya vita vya kisadaka, faida ya kwanza, Bwana atawapiga watesi wako, watapike mali zako walizozimeza. Misri ilimeza uchumi wa Israeli wakautapika. Hiyo ni Ayubu 20:15, anasema amemeza mali naye atayatapika, Bwana atayatoa tumboni mwake. Kwa kama mali ya mtu inaweza kumezwa, maana yake na maisha yake yanaweza kumezwa. Kamuulize Yona, alimezwa siku ya tatu akatapikwa. Faida ya pili, unapofanya vita vya kisadaka kwa ajili ya ukombozi wa dhidi ya laana ya umaskini, kitabu cha Mwanzo 31:9, Mungu atamnyang'anya, Mungu atawanyang'anya mali waliokunyang'anya na atakupa wewe. Yakobo anasema Mungu amemnyang'anya baba yenu mali, kanipa mimi. Kwa nini? Mzee Labani alikuwa amemdhulumu Yakobo utumishi wake wa miaka 14. Faida ya tatu, Bwana atakemea zile roho za umaskini zinazofuatilia maisha yako na kizazi chako na mzunguko wako wa uchumi. Hizo roho za umaskini Mungu atazikemea. Maana yake mzunguko wako wa fedha hautakuwa na mikwamo kwa sababu Mungu ameingia kama ulivyomuomba. Malaki sura ya 3 mstari wa 11, nitamkemea yeye alaye, hata kula mzabibu wako, hata kula kampuni yako, hata kula miradi yako, hata kula duka lako. Kama unaelewa sema amina my friend. Lakini faida ya nne, Bwana atakufanya uwe tajiri wala sio maskini. Utajiri ni roho na umaskini ni roho. Kuna watu umeandikiwa umaskini, leo Bwana anasema atakufanya uwe tajiri, Kumbukumbu la Torati 15:4, lakini hata kuwepo maskini kwenu kwa sababu Bwana atakufanya kuwa tajiri. Unakuwa tajiri kama nani? Kama Mungu wa mbinguni. Unakuwa tajiri kama nani? Kama Yesu Kristo. Kwa hiyo hata kama kwenye ukoo wenu hakuna ambaye amewahi kumiliki, wewe na mimi tunakwenda kumiliki kwa msaada wa Bwana. Lakini faida ya tano, Bwana atakufungulia njia iliyonyooka wewe na uzao wako kwenye mali zenu. Kwa hiyo hamtakuwa na mikwamo mazonge mazonge. Utafanya biashara iliyonyooka, sio yenye mazonge mazonge. Bwana atakupa hazina za gizani zilizofichwa, wewe utazipata. Ezra 8:21-23. Tukamuomba Bwana akatufungulia njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Mali zinaombewa. Andika, mali zinaombewa, biashara inaombewa. Kama mali zinaombewa, zinatolewa na sadaka. Faida ya sita, Bwana atafanya watoto wake wawe faida wala sio hasara katika kile wakifanyacho. Anasema na watoto wako watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Isaya 54:13. Watoto wako. Daudi anasema nalikuwa kijana, sasa ni mtu mzima, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba chakula. Leo angalia watoto wetu wako wapi? Baraka hii imeenda wapi kwako? Baba ubarikiwe na kizazi chako kibarikiwe. Hii ndiyo kazi ya msalaba. Ina baraka endelevu kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Faida ya saba, unapofanya vita vya kisadaka kuita ukombozi dhidi ya laana ya umaskini, Bwana atakurejeshia vyote ulivyopoteza kwenye lango la uchumi. Utasoma Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 16, unamuona Ayubu anarejeshewa. Aina ya tano ya ukombozi. Aina ya tano ya ukombozi tunaoupata tunapofanya vita vya sadaka ni ukombozi dhidi ya laana zitokanazo na asili ya kuzaliwa. Asili ya kuzaliwa ya mtu inaweza kubeba baraka na inaweza kubeba laana. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Kitu kimoja wapo Yesu anachoshughulisha nacho, anashughulikia laana zilizowekwa kwenye lango la kabila, lango la ukoo, lango la familia na lango la taifa lako. Kitabu cha Ufunuo 5 ule mstari wa 9 hadi wa 10, anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukaleta ukombozi dhidi ya laana zilizowekwa kwenye lango la kabila, kwenye lango la familia, kwenye lango la ukoo na kwenye lango la taifa. Kwa baba, mama, kama kuna vitu vya kurithi ambavyo unaviona viko kwako ama kwa watoto wako, ni lazima uving'oe kwa damu ya Yesu Kristo ukitoa sadaka. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni litang'olewa. Kwa kuna vitu usipoving'oa vinabaki. Matabia machafu machafu, tabia za ulevi, tabia za umalaya, tabia za wizi, tabia fulani fulani ambazo watu wanadhirithi. Yako magonjwa ya kurithi, iko umaskini wa kurithi. Vile vitu vinashughulikiwa kisadaka kwa kufanya vita vya kisadaka. Mahali ambapo pana kitu cha kurithi, andika kuna agano. Yohana sura ya 3 anamwambia Nikodemu, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Maana kilichozaliwa katika mwili ni mwili, na kilichozaliwa katika roho ni roho. Katika mwili umechukua vinasaba vya baba yako na mama yako. Katika roho tunachukua vinasaba vya Yesu Kristo. Ndiyo maana mwili wako na roho yako vinapingana, hamwezi kufanya mnavyotaka. Mkiongozwa na roho, hamko chini ya sheria. Hiyo ni Wagalatia sura ya 5. Kwa baba, mama, jifunze hatima yako. Usiposhughulika na kitu cha kurithi, unaweza ukapoteza kesho. Kilichomzuia Musa kwenda Kanani ni kitu cha kurithi. Musa alirithi hasira. Hasira ya babu yake Lawi inakamata mtoto wa kizazi cha 4. Kitabu cha Mwanzo 49 ule mstari wa 5, 6, 7, 8. Yakobo anasema, Simeoni na Lawi, nyinyi ni ndugu. Katika hasira yenu mlikata mshipa wa ng'ombe, katika ghadhabu yenu mliua mtu. Baba mzee Yakobo akalaani hasira, akasema ghadhabu yenu na ilaaniwe, isiingie lahani mwangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 2 mstari wa 1 hadi 25. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaoa mwanamke wa nyumba ya Lawi anaitwa Yokebedi, akazaliwa Musa. Musa ni Mlawi, baba yake ni Mlawi, mama yake ni Mlawi. Wakamzaa Mlawi. Alipofikisha miaka 40 Musa anasikia wito ndani unachemka. Anakwenda kule Gosheni kuangalia wana wa Israeli. Akakuta Misri anampiga Mwebrania. Hasira ikawaka, ule mzimu wa babu kalipuka ndani. Tabia karakta ikasimama. Akaangalia kushoto, akaangalia kulia, hakuna amuonaye, akamtwanga Misri, akamuua na akamzika. Babu yake kizazi cha kwanza aliua mtu. Musa kizazi cha 4, imepita miaka 400 naye anaua. Akatanyukwire tikoma. Yeremia 1:10 anasema, angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kung'oa. Kuna mambo ya kurithi lazima yang'olewe kwenye vita vya kisadaka. Ulevi ung'olewe, uzinzi ung'olewe, ukahaba ung'olewe, wizi ung'olewe, roho chafu za kuto kujenga kujenga nyumbani. Kuna watu hawajengi, akitaka kujenga amekwama, kanakaa mjini hapo utafikiri ndio kwao. Roho za kuto kujali, unarendemka tu. Mama anarendemka, mtoto anarendemka, bibi anarendemka, hakuna kurendemka. Tumepewa roho ya ujasiri, wala sio roho ya woga. Tunayaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Yapi hata hayo? Ni saa ya kuingia kwenye maombi sasa. Inua mikono yako, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, leo nafanya vita, vita vya kisadaka. Leo ninapambana na kila hayawani, na kila hayawani, na kila sadaka walioitoa kinyume kwa damu yako Yesu. Leo ninaharibu Kila roho za magonjwa leo nazikataa. Kila vifungo, vifungo vya magonjwa, vifungo vya mauti, vifungo vya umaskini, vifungo vya giza, kwa damu ya Yesu, kila laana walioitupa kwangu leo naiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nabatilisha kila matamko, kila maneno walioyasema juu yangu kuanzia leo. We maneno ya kiganga, we maneno ya kichawi, leo nayabatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada siku ya Jumamosi. Ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.